Karibu TUZUNGUMZE KISWAHILI, lugha ya taifa adhimu la Tanzania.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru Tanzania yetu.
Karibu tena ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa GMTV Online. Na leo katika TUZUNGUMZE KISWAHILI tunakuletea maana ya neno pagaro. Maana ya neno pagaro. Ukisemea neno pagaro ni neno linalopatikana katika aina ya maneno ya nomino, yaani kategoria ya nomino. Na maneno haya yanapatikana katika mpangilio wa tano wa ngeli za kisintaksia, yaani ngeli ya EZ. Na tukienda katika maana ya neno pagaro, pagaro ni nguo ama vazi linalovaliwa kwa kujifunga sehemu za tumboni. Pagaro ni nguo ama vazi linalovaliwa kwa kujifunga sehemu za tumboni. Lakini kwa maana ya pili ya neno pagaro, pagaro ni kipande cha mti kinachotumiwa kuwashia moto kwa kupekecha. Pagaro ni kipande cha mti kinachotumiwa kuwashia moto kwa kupekecha. Na hiyo ndiyo maana ya neno pagaro. Baada ya kuangalia neno pagaro, sasa twende katika utungaji wa sentensi kwa kufuata upatanisho wa kisarufi. Tutaanza katika umoja na kumalizia katika wingi. Ama tukianza upatanisho wa kisarufi ya neno pagaro katika umoja, itakuwa ni pagaro imechanika, lakini katika wingi itakuwa ni pagaro zimechanika. Na hiyo ndiyo mpangilio wake wa kisintaksia wa neno pagaro katika ngeli ya tano ya EZ. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Nyamguma Mwana Mpambije kutoka hapa GMTV Online. Lakini kumbuka ulipo nipo, kisa na maana ni mwendo wa kusikiliza TUZUNGUMZE KISWAHILI kutoka hapa GMTV Online. Asante, karibu tena na vipindi vinavyoendelea. Shukran.